Unaelewa vizuri? Ina maana wote wanasajili wachezaji wanaofanana, tusiaka kudanganya mtu.
Hawazidiani.
Katika system na utaratibu huu unaojionyesha kwenye ligi yetu, haimfanyi mtu mmoja atawale ligi kwa misimu minne. Ni uongo.
Uongo. Tofauti na hivyo kuna mambo yanaendelea nyuma yake.
So kuna mambo ya tena yanaonekana, yani sio kitu cha kugesi, ni kitu ambacho kinajionyesha Si kinajionyesha, nimekutamkia vielele, yani nimekutamkia kila kitu.
bila kuficha.
Nataka nikwambie kuna watu wanasema Simba inabebwa, Simba inabebwa. Duniani kote waamuzi wanalaumiwa, uongo kweli?
Issue yeah, ipo duniani of course.
Lakini duniani wenzetu, mpira wa duniani sehemu zingine ni bora za kelele za waamuzi kulikoni kelele za upangaji matokeo. Kwa nini? Kelele za upangaji matokeo zinaua mpira kama sio kuzika. Waamuzi na matukio yao na kulalamikiwa, karibuni dunia nzima waamuzi wanalalamikiwa. Madrid juzi tumeona wameandika kwenye chama cha mpira cha Spain mpaka wanataka kujitoa kwenye ligi. Uongo kweli? Kwa sababu ya nini? Ya maamuzi. Kama ingelikuwa upangaji matokeo wala hawakuhitaji kutumia nguvu kubwa. Ni swala lilikuwa ni la kufuatiliwa na kukaliwa kitako. Kuna viashiria vya upangaji matokeo, haiwezekani, hatuwezi kwenda hivi kwa sababu inahatarisha uhai wa ligi yao. Umeizungumzia ligi ya Uingereza kama ligi bora sana, unasema wewe miongoni mwa ligi bora. Ligi ya Uingereza imeendelea kuwa ligi maarufu na ligi pendwa inayofuatiliwa na watu wengi duniani kuliko yoyote. Sio ligi bora. Ligi zenye ubora mara nyingi katika miaka hivi karibuni imekuwa ikiongoza ligi ya Spain. Uongo kweli? Ni kwa nini? Wana ligi iliyo bora. Ndio maana nakwambia watalalamikia waamuzi, lakini hawatokuwa tayari kusikia malalamishi ya upangaji matokeo afu yakalie kimya, kwa sababu anajua yale yanakwenda kuzika mpira wao.